La Tigoni baada ya wakazi kuandamana wakiibua wasiwasi kuhusu njama ya kunyakua ardhi iliyokuwa ya mafunzo ya kilimo. Waandamanaji hao waliojawa na hamaki walibomoa ukuta pamoja na jumba lililokuwa linajengwa, wakisema kuwa kamwe hawatasusia kulinda ardhi yao. Shamba hilo lenye ekari 61 limewafaidi vijana wengi waliotaka kujitosa katika ulingo wa kilimo. Wakazi hao walikuwa na matumaini kuwa huenda chuo kikuu cha kilimo kingejengwa katika ardhi hiyo, ila hilo halikuafikiwa. Waandamanaji hao sasa wanasema kuwa wamewasilisha kesi hiyo mahakamani, ila hakuna hatua iliyochukuliwa. Ila maafisa wa polisi katika kituo cha Tigoni waliingilia kati na kufungua barabara ya Limuru Kiambu iliyokuwa imefungwa kwa saa 2.
Now, where we are standing, this YMCA is one of the oldest institutions in this area. It was founded back in the 60s, and this land was given by the owners so that it can become a perpetual heritage for the children of needy families who would come here, learn agriculture, make agriculture a profession, and then also go and extend agriculture in their areas. In this institution, there are over 200 students now, and all of them coming from different parts of Kenya. Now, as a community, and even as we planned this area, one of our dreams was that this institution would be elevated to a university, to an agricultural university.
Tukiachana na